Natamani kila mmoja atambue kwamba maandamano yanayoibuka kwa hasira hayamsaidii yeyote, yanaharibu amani, maana vurugu haziishii kwa mtu mmoja, zinagusa kila mwananchi, maana zinaharibu biashara, zinaharibu makazi na mara nyingi huleta huzuni zisizokuwa na sababu. Utulivu ni nguvu, sio udhaifu. Ni njia ya kueleza hisia zetu kwa heshima bila kuathiri wengine. Ni njia ya kuthibitisha kuwa tunathamini demokrasia. Kwa hivyo nawaomba kwa dhati, msiruhusu hasira ipange matendo yenu. Msiruhusu habari za uongo kuchochea mgawanyiko. Tuchague njia ya amani, njia ya utulivu na heshima. Tushirikiane kulinda taifa letu. Tusiruhusu chuki, tusiruhusu kisasi kuharibu urithi wa vizazi vyetu. Tukikubali kuyumbishwa na makundi ya wanasiasa au watu binafsi, tukaipoteza amani yetu, tutaumia sisi mpaka kizazi na kizazi. Kabla hatujafika huko, watu wanaokuja kutushawishi kuitoa amani inatakiwa tuwapige vita, maana wenyewe hata mambo yakiharibika wanapakukimbilia. Wamewekeza nje majumba na miradi mingi, wengine hata familia zao hazipo hapa Tanzania, wengine pesa wanazo, hata kukimbilia nje wanaweza. Na ukizingatia wanahamasisha hivyo kwa maslahi yao binafsi. Wengine wanatumika na mataifa ya nje ili amani ipotee, waje wachukue rasilimali zetu. Je, sisi tutaaminije dhamira yao ya moja kwa moja? Vipi kama ukiwafuata ukapata matatizo? Hebu angalia watoto, ndugu na jamaa walioko nyuma yako. Tusiharibu kesho kwa hasira ya leo, kwa sababu kesho tunahitaji amani hii ili tuijenge upya nchi yetu ya Tanzania. Mimi siwaambii mnyamaze, hapana. Sauti zenu ni muhimu, lakini mzipaze kwa hekima, kwa nidhamu, kwa uhai. Tupaze sauti ili tusikike, sio tuumize. Kuhusu hisia zetu tuweke pembeni, tutumie akili zaidi kuliko hisia. Tumwamini Mungu. Na waomba muwe watulivu, muachane na vita vya kisiasa, tukaungane kama mnyororo, tuilinde amani yetu, ndio urithi wetu. Najua kwa sasa kwa sababu ya miemko hatuwezi tukaelewana, lakini kama una dhamira ya kweli na uzalendo wa kweli, tukafanye hivyo kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Hali tuliyopo sasa hivi sio nzuri, na mimi napenda kusema ukweli. Tunamsema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu.